Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Constantine Kanyasu amewapa changamoto wamiliki wa hoteli za kitalii hususan zilizopo katika maeneo ya hifadhi kuangalia uwezekano wa kupunguza viwango vya tozo kwa Watanzania ili kuzidi kuhamasisha dhana ya utalii wa ndani. Ametoa wito huo akiwa ndani ya mamlaka ya hifadhi ya taifa ya Ngorongoro, ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa zoezi lake la kufanya tathmini ya hoteli zilizokuwa zikiendeshwa na serikali lakini baadaye kubinafsishwa kwa wawekezaji ili waziendeshe. Ramadhani Mvungi anatueleza zaidi.
Akizungumzia jambo hilo, naibu waziri wa Maliasili na Utalii Constantine Kanyasu anasema mkakati wa serikali ni kuongeza idadi ya watalii wa ndani na nje ya nchi. Hivyo sehemu mojawapo ya kuwavutia Watanzania ni kuweka viwango maalum vya gharama za kulala kwenye hoteli hizo.
Hii hoteli sasa hivi ina experience low season, ina vyumba 80 lakini ina wateja 10. Kwa nini? Ni kwa sababu katika kipindi hiki ambacho wana low season wangeweza kutoa gharama yao kutoka kwenye dola 200 ikaja kwenye dola 50 ambayo Watanzania wanaweza kulipa, hata chini ya dola 50, ili muda huu ambao ni low season Watanzania wengi tuwatangazie bei hii ndogo, waje Ngorongoro au waje Serengeti. Nafikiri mnanielewa. Sasa bei hii inapobaki tu bei moja ya Mtanzania, inapobaki bei moja na ya mtu kutoka nje, inawafanya watu hata katika kipindi hiki ambacho wangeweza kufanya biashara wakose biashara, na mwisho wa siku unaweza kushangaa wanafunga mwezi mzima, lakini kumbe tuna watu ambao wangeweza kuja hapa wakakaa huu mwezi ambao hakuna wageni wengi kutoka nje.
Ajay Bahel, meneja mkuu wa hoteli ya Ngorongoro Wildlife Lodge, mmoja ya maeneo ambayo naibu waziri Kanyasu ameyazuru, anasema suala la kupunguza gharama kwa watalii wa ndani ni changamoto ambayo wataitazama na kuifanyia kazi.
It's a very good idea because we have a tourist all over from the world. We come from south, from north, from China, America.
Ni wazo zuri kwa sababu tuna watalii kutoka pembe mbalimbali za dunia, kusini, kaskazini, kutoka Uchina, Marekani, na litakuwa ni wazo zuri kuwapata watalii wa ndani na kuhamasisha utalii wetu.
But it will be a very good idea that we have a local tourist come and promote our hotels and lodges. That will be a very good idea. So I'm thankful. Are you ready to?
Sina uamuzi wa moja kwa moja, lakini mapendekezo ya waziri nitapeleka kwa timu ya uongozi na tutaisisitiza tuwe na viwango vya wenyeji pia.
See, I'm not the deciding authority. Definitely what the suggestion has come from the minister, we will put forward to my management team. And in fact, we will insist that we should have a local rates as well.
Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Constantine Kanyasu yupo kwenye zoezi maalum la ukaguzi wa viwango vya huduma za ubora wa hoteli za kitalii ambazo awali zilikuwa zikiendeshwa na serikali na baadaye kumilikishwa kwa wawekezaji. Na katika ukaguzi huo amebainisha kwamba zipo baadhi ya hoteli ambazo bado zinaendeshwa chini ya kiwango na huenda serikali ikalazimika kuzichukua na kuzikabidhi kwa waendeshaji wengine. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.